Mnamo muda wa saa 6 kasorobo, wakati mvua nyingi inanyesha, kuiletewa taarifa na mama anayekaa katika nyumba hii kwamba ukuta umeanguka baada ya mawe ambayo yako kule kwenye nyumba ya pili yaliporomoka yakaipitia ukuta wa huku, ikawa imeanguka. Baba na mama na mtoto walikuwa wamelala kitanda kimoja, wakawa wameangukiwa wote, wakafunikwa ukuta. Tulivyofika tulikuta ule ukuta umewafunika wote, wala hawaonekani. Tukaanza kuokoa, tukakuta baba na mama bado wako hai, lakini mtoto alikuwa ameshafariki.
Okay. Na nyie kama majirani mara baada ya tukio hilo mliweza yani ilichukua muda gani kuweza kufika katika eneo la tukio?
Tulichukua kama muda wa robo saa, na shughuli hii tulitumia muda mfupi sana, kama dakika 7, kwa sababu watu walijitokeza wengi sana, alafu tukapata usafiri wa kumpeleka hospitali.
Okay.
Ukiwa kama mwenyekiti wa mtaa na tayari kumepatikana maafa katika mtaa wako, labda pengine kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha ambazo tayari watabiri wa hali ya hewa wamezitangaza kuwa ni mvua ambazo zitakuwa ni mvua za El Nino, labda hili kwa hawa watu ambao wanakaa karibu na miamba hii ya mawe pamoja na mawe, pengine nini ushauri wako kama mwenyekiti wa mtaa?
Ushauri wangu, tumeanza kutoa elimu. Kwa mfano kama nyumba ya jirani hii ambako tukio limeanzia, tumewaelimisha na kweli wamekubali, wamehamisha vyombo katika vyumba viwili vyote, kwa hiyo hawamo. Na maeneo mengine tumejitahidi kuzunguka, tumekuta tena nyumba ya pili sehemu nyingine nayo ina dalili kama hiyo, nayo tumewaambia wamehamisha vyombo.
Okay. Wakati walipoangukiwa ndugu zetu hawa ambao wako katika hali ngumu hivi sasa, je, vifusi hivi viliwafunika kabisa au walikuwa katika hali gani wakati wameangukia?
Walifunikwa kabisa, walikuwa hawaonekani. Yaani wakati tunawatoa wote walikuwa wamezimia, tukawaweka nyumba ya jirani, tukaanza kuwapepea, alafu walipopata fahamu kidogo tukakodi taxi tukawapeleka hospitali, kaenda kutoa taarifa polisi.
Okay.